Hapa ni visiwani Zanzibar. Leo hii shamra shamra na sherehe kubwa za kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi zimefanyika hapa visiwani Zanzibar. Miongoni kati ya ambao walipata nafasi ya kumzungumzia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ndugu Jokate Mwegelo, na haya ndio ambayo alizungumza Jokate mara baada ya kupanda na kumzungumzia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika miaka mitatu ya uongozi wake.
Tukupongeze wewe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, lakini rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kupitia kikao chake cha kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la UWT lililofanyika jijini Dodoma tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2023, pamoja na mambo mengine, kikao hicho kilijadili na kuridhia kuandaa mkutano mkubwa kukupongeza wewe makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lengo kuu la kukupongeza ni kutokana na mageuzi makubwa yaliyofanyika katika miradi ya maendeleo ambayo imeleta tija kwa wananchi wa Zanzibar na kupelekea wewe kuitwa Dr. Maendeleo. Dr. Maendeleo oye! Ndugu mgeni rasmi, mpaka kufikia siku ya leo kukupongeza, shughuli hii ilitanguliwa na vikao mbalimbali vya kikanuni vya jumuiya yetu kwa ngazi ya kitaifa. Na nalisema hili kwa sababu, ndugu mgeni rasmi, hii ni historia ambayo imeandikwa na Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza vikao vyake vya kikanuni vya taifa vimefanyika kwenye visiwa vya Zanzibar. UWT oye! Lakini pamoja na hayo, kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania iliweza kufanya ziara kuanzia tarehe 25 Oktoba mpaka tarehe 31 Oktoba, ambayo ziara hiyo ilipitia mikoa yote 6 ya kichama ambayo iko ndani ya mikoa mitano ya kiserikali na wilaya zake zote. Tumekagua miradi, tumejionea kazi njema ambayo imefanywa na serikali yako. Ndugu mgeni rasmi, kwa hatua nyingine ya kipekee, Baraza Kuu Maalum la Umoja wa Wanawake wa Tanzania ambalo lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 ilitoa azimio la tamko la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameboresha huduma ya afya kwa wananchi hadi kupelekea kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na uzazi kwa 90% kutoka vifo 535 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2018 mpaka vifo 104 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Haya ni mafanikio makubwa yaliyopatikana na serikali inayoongozwa na jemedari mwanamama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Lakini pamoja na hayo, baraza hili lilitoa tamko la kukupongeza wewe ambaye leo hii ndio maana tumefika hapa kwa wingi wetu kukuunga mkono, kukutia moyo na kusema neema ziendelee. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati ya utekelezaji wa Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania Chama cha Mapinduzi, ninawasilisha kwako Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi shukrani nyingi sana kwa ushirikiano mkubwa tulioipata hapa Zanzibar kuanzia maandalizi ya mkutano huu, na tunaipongeza sana kamati yetu ya maandalizi iliyoongozwa na mama yetu kipenzi, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Zainab Hamis Shomari na jeshi lake hapa Zanzibar. Msione vyaelea vimeundwa na waundaji wenyewe ndo hawa akina mama Zainab Shomari na timu yake ya ushindi. Zainab Shomari oye! Lakini mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, tunafahamu ulitoa maelekezo kwa viongozi wako wa serikali na walitupokea vizuri, walitupa ushirikiano mzuri. Umoja wa Wanawake tumefanya vikao vyetu vile vya kitaifa kwenye mkoa wa Kaskazini, na hapa nitakuwa sijatenda haki kama sijamtaja ndugu yangu Mheshimiwa sana RC Ayub, ametupeleka kwenye hoteli za 5 star. UWT safari hii tumefanya vikao kwenye hoteli za 5 star. Kwa hiyo sisi sio wa kusimuliwa maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali yako, tumejionea live bila chenga.
Na alikuwa anatuambia hata yale malengo ya vyumba vya hoteli mliojipangia yaliyopangwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 mmepitiliza. Kwa hiyo sisi tuna sababu zote za kukutia moyo, kukushangilia, kukusherekea na kukuambia neema ziendelee Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hussein oye! Kwa hivyo ndugu mgeni rasmi, kwa namna ambavyo tumefanikisha vikao vyetu vya kikanuni na jambo hili la heri ambalo limefanyika, sisi kikubwa tumekaa hapa kwa niaba ya kamati utekelezaji kutoa shukrani zetu za dhati. Tunakushukuru sana kwa kuridhia kufanya haya, lakini tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa tuliopata kwa viongozi wa serikali na chama katika kufanikisha haya. Baada ya kusema hayo, mapinduzi, mapinduzi, Dr. Maendeleo oye! Mama Chate, UWT moto moto! Wakina mama tujawaona, akina mama oye! Akina mama oye! Asante sana na naomba kuwasilisha.